Haya maneno ukishajifunza kama binti, kama mwanamke, maneno haya yanaweza kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto wako wajao, au hata kama una watoto sasa hivi, mazingira mazuri kwa familia yako, kwa kanisa na huduma kiujumla. Kama maneno haya tukiyatumia vizuri, yanaweza katupa connection hata sehemu ambazo tulikuwa hatustahili. Na neno la kwanza ni hili, ngoja nimuulize Mungu. Na Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 45 mstari wa 10 kwamba niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Kwa hiyo kama wanawake tukijifunza kutumia hili neno vizuri, kwamba mtu anakuja kukupa ujumbe, labda Tabitha, kuna 1 2 3 tunatakiwa tufanye. Mimi kama Tabitha natakiwa niseme ngoja nimuulize Mungu ili nijue, je, Mungu ameruhusu hili jambo lifanyike? Ili nijue, je, hili jambo ni jambo sahihi kufanyika? Ili nijue, je, hili jambo litatengeneza mazingira gani kwa familia yangu, kwa watoto wangu, au hata kwa kizazi kijacho. Unaona, Mungu anasema niulizeni mimi juu ya mambo yajayo, anataka tumuulize yeye. Na mtu ambaye tunaweza tukajifunza kutoka kwake ni Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mwenzetu, japokuwa tuna tofauti naye jinsia, lakini alikuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote bila kumuuliza Mungu. Hata tunamwona Daudi anataka kumjengea Mungu hekalu, anamuuliza Mungu kwamba Mungu, mimi nakaa kwenye nyumba nzuri, mbona wewe hauna nyumba nzuri? Nataka kukujengea. Mungu anamwambia usijali mwanangu. Unaona, Mungu anamjibu. Kwa hiyo Mungu ukisema kwamba nitakuwa nafanya mambo kulingana na mbinu ninavyotaka, utafika wakati mbaya. Na Biblia inasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mithali 31 mstari wa 30. Kwa hiyo ili tutengeneze sehemu sahihi kwa familia yetu, kwa vizazi vyetu na kwa kila jambo, tunatakiwa tuseme kwamba ngoja nimuulize Mungu. Mwanao amekuja kukwambia mama, nataka nihame shule. Mwambie subiri, nipe siku 2, nipe siku 3, halafu nitakujia. Lakini sio kwamba sitaki uhame shule. No, muulize Mungu kwa nini huyu anataka kuhama shule. Pengine amekuja rafiki yako anakuambia kuna 1 2 3 ambayo na face sasa hivi. Mwambie usimjibu kwa haraka, ngoja nimuulize Mungu. Tukiwa tunaenda kwa mtindo huo, tutaweza kusolve matatizo kwa akili nzuri na kwa mantiki nzuri. Tutengeneza mazingira ambayo ni positive, sio mazingira ya ukurupukaji. Tofauti na ile umesikia jambo unaenda oh, sijui nini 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 nini. No, ngoja nimuulize Mungu. Mungu atakachokisema ndicho nitakachokuwa nakifanya. Tunamwona mtu kama Esther. Mordekai amemwambia kwamba Wayahudi wametangaziwa kuuawa. Esther akusema ngoja nimfuate Asuero. Kwa nini amesema hivi? Esther anarudi, ngoja nimuulize Mungu kwanza. Mungu, niende kwa Asuero? Mungu anampa kibali, Esther anaenda kwa Asuero. Anasema hata nikiangamia niangamie. Lakini muda wote huwa anasema hivyo, anajua kabisa kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na yeye. Kwa hiyo kama mabinti, kama wanawake, tukijifunza kauli kama hizi kwamba oh, labda mimi mtu amenifuata kuna 1 2 3, au pengine umeolewa, mtu anakuja kufuata, mume wako nimesikia amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, na unajua kabisa mume wako ni mtu ambaye anamtumikia Mungu, unasema ni kweli nimekusikia, lakini ngoja nimuulize Mungu kama hili jambo lina ukweli wowote, na kama lina ukweli wowote natakiwa nilisolve kwa njia gani? Then utajua, utatengeneza mazingira ambayo ni mazuri kwa familia, mazingira ambayo ni mazuri kwa kizazi kijacho. Hata kama wewe ni mwalimu unafundisha shuleni, anakuja mwanafunzi, mwalimu, kuna mwanafunzi fulani amenitendea hivi na hivi, usikimbilie tu moja kwa moja, mpeleke kwa mkuu wa shule. Siku hizi watu wanasingizia. Ngoja nimuulize Mungu kwanza. Roho Mtakatifu anasemaje? Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Usijiongoze, mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Mungu akuongoze. Alafu utaona kama hautopata ushindi. Utaweza kusolve matatizo hata ambayo haukuwahi kudhania kama kuna siku ungeweza kusolve. Mtu kama wewe utafanyika mfano wa kuigwa kwenye jamii, kwamba watu wanasema huyu mtu sio mkurupukaji kabisa. Ngoja huyu mtu, ngoja nikamfuate mtu fulani, mtu fulani anaweza kuniambia. Kwa sababu the moment ambayo mtu anakuambia ni the moment ambayo unamwambia Roho Mtakatifu zungumza wewe, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 12 kwamba kadhalika Roho Mtakatifu atawapa nyinyi cha kusema wakati ule ule. Kwa hiyo utakuwa sio mtu wa kukurupuka. Lakini kitu chetu cha pili kwa siku ya leo, au neno letu la pili ambalo mwanamke yote unabidi ujifunze ni hili hapa, kusema samahani au nimekusamehe. Tunaelewa ile hali ya kwamba utamlipizia mtu kisasi imetengeneza mazingira mabaya sana kwenye familia zetu. Na kama mtu yoyote hujui, hujawahi kuambiwa kitu kama hiki, mwanamke ni chumvi. Yaani hiki kitu huwa nakisikia kwenye familia yetu, nakisikia kwa mama wengine watu wazima kwamba mwanamke ni chumvi. Wewe kama unajijua kabisa kwamba ni mwanamke, wewe ni chumvi, kwamba ukiongezeka kwenye mboga, mboga inaweza ikawa tamu, lakini ukizidi kwenye mboga, mboga inaweza ikawa chungu. Ndivyo ilivyo, kwamba unaweza katokea tatizo kwenye familia ambalo inahitaji wewe useme jambo, Unaweza ukasema huyu mtu usimwache, muue, na ukasababisha mauaji, kwa sababu kinywa chako ni nini? Ni chumvi. Lakini wewe ukisema tu kwamba huyu mtu mimi naona tu kabisa ni mpumbavu, achana naye, usimfuatilie, msamehe. Unaona, msamehe tu. Na huyu mtu anaona mbona hadi huyu amesema kweli, Tabitha amesema nimsamehe, ngoja nimsamehe. Hata kama ni wadogo zako, hata kama ni familia, hata kama ni kitu chochote, kusema nimesamehe, na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Lakini most of us wanawake wengi, neno kusema nisamehe au samahani huwa hatuwezi kusema kwa sababu tuna ile kiburi na nini, but it's not a good thing my dear, you don't have to do that. Kwa sababu mtu akikukosea mwambie nimekusamehe, na ukishasema nimekusamehe hakuna neno lingine ambalo linaweza kuongezeka. Leo hii tunaona kama tuna wanaume wengi hafifu, vijana wengi hafifu, ni kutokana na makosa ambayo wamewahi kuyafanya. Umesikia kauli kutoka kwa wanawake. Kama kuna binti ambaye hujui, kuna msemo unasema kwamba mwanamke anatumia maneno kumharibu mtu, mwanaume anatumia matendo kumharibu mtu. Naelewa kwamba mwanaume anaweza katenda matendo yake makubwa ya kutisha ambayo anamfanya mwanamke anapoteza kabisa confidence bila kusema chochote, lakini mwanamke anaweza akanyamaza na mwanaume anaweza akakimbia nyumba kabisa. Kwa hiyo kumbe mwanamke anaweza akatumia ulimi wake vizuri na akaweza kuokoa jambo, lakini mwanaume anaweza akatumia matendo yake vizuri akaweza kuokoa jambo. Kwa hiyo kama binti una power kabisa ya kusema kwamba kuna moja mbili tatu ambayo imetokea, lakini mimi nimekusamehe au mimi nimeamua kusamehe kwa sababu sitaki hiki kitu kiendelee, au kumwambia mtu mwingine kwamba nimekusamehe. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 31 mstari wa 26 kwamba hufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema wake i ndani ya ulimi wake. Kumbe kama mwanamke, neno samahani linatakiwa liwe sahani ya kupakulia chakula kwa wageni wako, kwa familia yako, kwa kila mtu, kwamba samahani, sikujua, naomba unisamehe. Hata kama unaona ulikuwa una haki, lakini unagundua kwamba huyu mtu ana jazba, you don't have to do that, kwa sababu wewe unaweza ukawasha moto na moto ukawaka msitu mzima. Tunamwona mtu kama Mikali, unaona maneno aliyokuwa anasema Mikali kumwambia Mfalme Daudi hayakuwa maneno mazuri, kwamba wewe ni baradhuri. Imagine mtu anamwambia hivyo mume wake kwamba wewe ni baradhuri, utachezaje kama vile kama mfalme? Yaani kama Daudi asingekuwa na Mungu ndani yake, Daudi kweli angemsikiliza Mikali na kwamba nikiona sanduku la agano tena siwezi kucheza. Lakini Daudi akasema no. Lakini unaona yale yalikuwa ni maneno yametoka kwenye kinywa cha mwanamke ambayo anaweza kumdestroy mtu. Kwa mtu ambaye hujui, hiyo inapatikana kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6, habari ya Mikali na Daudi, alichomwambia Daudi mume wake. Kwa hiyo hivyo. Na kitu cha tatu ambacho mwanamke yeyote unatakiwa ufanye, au maneno ambayo unatakiwa uyajifunze kama binti au kama mwanamke ambao unatakiwa ujifunze ni ndio au hapana. Yesu alisema maneno yenu yawe ndio au hapana, lakini usiseme sijui haki ya Mungu sijui nini. Mtu anakufuata labda anakuuliza, ulionana na mtu fulani? Ndio. Ulipigana naye? Hapana. Ulionana na mtu fulani au kuna kitu fulani kimetokea? Ndio. Au kitu fulani? Hapana. Lakini usiwe ile mtu wa kujielezea sana. Unaelewa ninachosema kwamba unakuwa labda ni binti, kimetokea kitu fulani, mimi wewe sio kunifanyia hivyo, wewe sio kunidhihaki mimi. Hiyo tunasema kiburi. Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha. Kusoma kwenye Mithali 29 mstari wa 23, kiburi cha mtu kitamshusha. Haki, hayo mambo achana nayo. Wewe jibu lako liwe ndio au hapana. Yesu alisema, kusoma kwenye kitabu cha Mathayo, nafikiri kama sijakosea ni sura ya 5, alisema maneno yenu yawe ndio au hapana, lakini usiende mbali na hapo. Kwa hiyo kama binti ambaye unategemea kutengeneza kesho yako iwe nzuri, kesho yako iwe na furaha na faraja, ni lazima ujifunze kusema hapa labda twende sehemu fulani, hapana. Twende sehemu fulani, ndio. Unataka kufanya hivi, ndio. Unataka kufanya hivi, hapana. Na hapana yako iwe ina maana, lakini sio unasema tu hapana na huku haumaanishi. No, you don't have to do that. Hapana ni hapana kweli, ndio ni ndio kweli. Unaona, tunamwona Esther anaambiwa na nani? Na Mordekai kwamba usipofanya kwa wakati huu Mungu atamuinua mtu mwingine, lakini Wayahudi wataangamia. Esther anasema ndio nitafanya. Unaona? Lakini ile mambo ya kwamba bla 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 yanafanya yani sijui niseme, tunatengeneza mazingira.
Tunatengeneza mazingira magumu kwa jamii kwa sababu tunakuwa hatujui kama sisi ni watu ambao tuna partnership ya moja kwa moja na Mungu. Unajua wanasema kwamba mwanamke akiwa na hekima, mwanaume asipokuwa na hekima, hiyo nyumba inaweza kudumu. Lakini kama mwanamke hana hekima, na huyo mwanaume hawezi kudumu. Kwa nini? Kwa sababu ndege jike ndio anayetengeneza kiota. If you don't know, then hivyo ndivyo ilivyo. Hata tunaona hata kuku, unaelewa kwamba kuku akisema chu, watoto wake wanamfuata, unaona watoto wake. Lakini jogoo hata akiwika watoto wake hawamfuati. Kwa nini? Kwa sababu tetea ameumbwa kufanya nini? Kuatamia, kukumbatia, na ndivyo tulivyo wanawake. Kwa hiyo wewe ndio yako au hapana yako inaweza ikasolve matatizo mengi kwenye jamii bila hata wewe mwenyewe kulijua hilo jambo. Lakini kitu kingine ambacho au maneno mengine ambayo mwanamke ni lazima uyajue au ujifunze kuyatumia kwenye maisha yako ya kila siku ili yafungue milango ambayo haikuwahi kufunguka kwa muda mrefu ni neno asante. Unajua mtu akikupa kitu au kitu kikitendeka au Mungu akikutendea kitu, wewe ukishukuru kwa niaba ya familia yako, Mungu anaweza akatenda makubwa kuliko yale. Lakini wewe ukiwa unanungunika kwa familia yako, Mungu anaweza akaacha familia yako ikawa hivyo. Na ndio maana wanaume wanaambiwa kwamba enyi wanaume watiini wanawake zenu, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo kumbe kama mwanamke usiposema asante, kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Kwa hiyo kumbe mwanamke unaweza ukatamka neno na likafanya nini? Likawa. Unaelewa? Kumbe mwanamke unaweza usishukuru kama ukipata kitu kwenye familia na familia ikabaki ikawa iko kwenye uchumi duni bila wewe kujua. Kama kuna mtu ananielewa. Yaani kwamba wewe unaweza ukatamka neno ukasema asante Mungu, nimeamini, na familia ikakombolewa, ikainuka juu. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, na sio tu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako wewe mwenyewe, ili uyaone mambo mengi mazuri. Asante yako wewe inaweza kabadilisha mtu mvivu kuwa mfanyakazi. Asante yako wewe inaweza kabadilisha ugumba wa familia, ugumba wa ukoo ukawa kuzaliwa kwa watoto wengi. Hicho kitu wanawake wengi hatukijui. Wewe ukishasema asante, umebadilisha system nzima. Believe me or not. Tunamwona mtu kama Hana, kitendo cha kuamka tu kwamba Mungu nakushukuru, unajua umenisikia na najua utanipa mtoto wangu, kilifungua via vya uzazi vya Elikana, kilifungua via vya uzazi vya Hana. Lakini most of us hatujui the power ambayo tuko nayo. Asante yako wewe inaweza ikafanya yule mwanaume ambaye alikuwa afanye kazi kwa bidii akaamka na kwenda kufanya kazi kwa bidii. Asante yako wewe kama binti inaweza ikafanya kwamba Mungu nakushukuru kwa ajili ya wazazi wangu. Mungu akawabadilisha wazazi wako ambao walikuwa ni walevi wakawa wameacha pombe. Asante yako wewe kama binti inaweza ikabadilisha shule ambayo ilikuwa haifaulishi ikafaulisha. Utaniuliza kivipi? Unaweza ukamshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa matokeo ya mwaka 2024 ya shule yetu. Ninajua tutaenda kufaulu kwa sababu wewe ni mkuu. Umemshukuru Mungu kwa kile ambacho hakionekani na Mungu akaenda kukitenda. Unaona? Kwa hiyo yale ambayo hayawezekani yanawezekana kama tu sisi wanawake tukasimama kwenye zamu zetu. Sisi mabinti ambao tuko single tukasimama kwenye zamu zetu. Biblia inasema nipate wapi wanawake ambao wanajua kuomboleza? Ukisoma kwenye Yeremia 9 mstari wa 13. Kwa hiyo kumbe neno ambalo tunatakiwa tujifunze kama mabinti ni kusema asante, kwamba asante. Umepewa kitu, kwa dada zangu ambao mmebahatika mmeolewa, umeletewa kitu labda saa au nini, hata kama sio ya style yako na huyo partner wako, mume wako, just say thank you. Unaelewa? Mwambie asante na kushukuru sana. Kuna ka clip kamoja hivi nakapenda kweli, nitakaposti kwenye shots zangu. Hako katoto kamepewa gauni na baba yake. Nana, baba yake amempa gauni, yani amefurahi mtoto mpaka baba yake anashangilia. Unaona? Kwa hiyo ile tu thank you inabadilisha mtazamo. Mtu anatamani kufanya kazi kwa bidii, anatamani. Kwa hiyo ambao umebahatika kuwa na ndoa. Lakini kwa sisi ambao hatujabahatika, tunaweza tukawa tunasema asante Mungu kwa ajili ya wazazi wetu. Hata kama wazazi wetu wamefanya mabaya leo hii, sisi tunavyomshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu leo hii, wazazi wetu wanaweza kubadilika, wanaweza kuwa watu bora kama tukitambua tu kwamba Mungu amewapa uhai, tukimshukuru Mungu tu kwa ajili ya uhai wao. Kwa Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini neno la mwisho kwa siku ya leo ambalo kila mwanadada ni lazima ujifunze kulitumia kwa matumizi yako ya kila siku ni neno ubarikiwe. Tunaelewa? Yaani ukikutana na mtu amekutendea kitu kizuri, mwambie ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki sana, akuzidishie. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeokoa mambo mengi sana. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Unaona, kusoma kwenye Marko 16 mstari wa 10. Kwa hiyo sisi Mungu ametupa mamlaka ya kufanya vitu vikubwa. Yesu anasema kwamba nawaambieni, anasema kwamba yeye anayemwamini yeye anaweza kufanya zaidi alivyofanya Yesu. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa anatamka makuu, hata sisi tunaweza tukatamka makuu juu ya maisha ya watu na vitu vikabadilika. Kuwaambia watu kwamba ubarikiwe, it's not a big deal, I'm just telling you. Ukiamka asubuhi ukimwambia familia yako kwamba ubarikiwe, umeshaambiwa wewe kama binti una power ya kuzuia maombi ya familia yako asiende kokote. Kwa hiyo kumbe wewe una power pia ya kubariki vile vitu vya kwenye familia yako. Unaona? Kwa hiyo tusiwe tu watu wa kwamba tunajifunza maneno makali, matusi makali. Hapana. Sisi tunaweza tukaamka leo hii tukabadilika kwa ajili ya nini? Ya watoto wajao, kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hata kama leo hii hauna mtoto, lakini wewe ni mama. Mimi nina miaka 20 na bado, lakini najua hata kama sijabahatika kuwa na mume, sijabahatika kuwa na mtoto kwa kipindi hiki, lakini najua kabisa kwamba mimi nina watoto kwa sababu nina watu wa rika langu ambao wana watoto. Okay? Kwa hiyo ni hivyo ladies, I'm just telling you this. Kwa hiyo kwa video yetu ya leo ni hayo tu. Mungu akubariki, akuzidishie, akulinde na kukutunza na kupenda.